Kwa hiyo kaka, toka umuoe huyo mkeo mna mwaka mmoja tu, lakini amesharudi kwao mara tatu kwa sababu za kijinga kijinga tu. Akijitokeza kakitu kidogo, anafunga mabegi anaenda kwao. Umeshaenda kwao kumbembeleza mara tatu. Kwa hiyo kaka, ndoa yako ina miaka 3 au ina miaka 2, lakini mmeshakalishwa vikao vya kifamilia zaidi ya mara 2 kusovu matatizo ya wewe na mkeo. Na bado umekaa hapo unasema mimi mke wangu nampenda sana. Naomba nikwambie kitu kimoja. Huyo mwanamke ambaye kila kikijitokeza kitu kidogo anafungasha mabegi kurudi kwao, hana nia ya dhati ya kuishi na wewe kwenye maisha ya ndoa. Yaani iko siku ataondoka tu, mpango wake ni kuondoka, anaishi na wewe basi tu. Huyu mwanamke unayedai unampenda sana, kila siku anafungasha mabegi kurudi kwao, una uhakika yeye anakupenda wewe? Ikijitokeza tu changamoto kidogo amesharudi kwao. Hapo mlipo mmeshakalishwa vikao vya kifamilia zaidi ya mara 2 na ndoa yenu haina hata miaka 5. Mmeshakalishwa vikao na familia za pande zote mbili mara 3, mara 4. Miaka 5 haijafika, ndoa yenu imeshakuwa na migogoro ya kukalisha familia zenu za pande zote mbili mara 3, mara 4, mara 5. Hivi hiyo ndoa kweli ukiiangalia, unaiona future kweli kwenye hiyo ndoa? Unaiona kesho yenu kweli? Ukikaa ukifikiria ndani ya miaka 6, 7, unamuona huyo mwanamke kwenye maisha yako kweli atakuwepo? Sasa hivi mna miaka 3 tu, sasa hivi mna mwaka mmoja tu, sasa hivi mna miaka 2 tu, umeshafanya kazi ya kwenda kwao kumbembeleza arudi zaidi ya mara 2. Anafunga mabegi, anarudi nyumbani, anafunga mabegi, anarudi nyumbani. Na wakati mwingine analeta migogoro inakuwa mikubwa mpaka familia za pande zote mbili zinaitwa, zinakaa pale mnasuluhisha. Na sio kwamba kuna tatizo kubwa. Alikaona tu ka message, hana uhakika nako, amenyanyuka amefungasha mabegi kaondoka. Kaiona message unamwambia bwana hii message ni ya muda sana, sio ya sasa hivi, hataki kuelewa, anafungasha mabegi anaondoka. Unaenda kumbembeleza. Umeshafanya safari za kwenda ukweni mara nyingi sana kwenda kumbembeleza mkeo arudi nyumbani. Kitu kidogo tu anafunga mabegi anarudi nyumbani. Hivi kweli kaka, ukikaa kwenye future yako huyo mwanamke unamuona kweli? Ndani ya miaka 5, miaka 6, miaka 10 atakuwepo kwenye maisha yako? Ukweli ni kwamba mwanamke ambaye kakitu kadogo tu anakimbilia kurudi kwao ni mwanamke ambaye hana nia ya dhati ya kuishi na wewe kwenye maisha ya ndoa. Ndio maana unamuona mara kwa mara anarudi kwao. Basi tukisema inatokea kwa bahati mbaya, iwe ni mara moja, lakini ni zaidi ya mara 2. Alishafanyaga mara ya kwanza, akarudia tena, akarudia tena na tena. Unaenda kwao kumbembeleza kila siku. Ndani ya mwaka ukihesabia, lazima kuna kipindi kinatokea tu mke wako arudi nyumbani. Kwa mwaka inatokea mara 2 au mara 1. Saizi umeshaishi miaka 3, hakuna mwaka ambao mkeo hajarudi nyumbani. Hakuna mwaka ambao mkeo hajafunga mabegi akarudi kwao. Na kuna kipindi kingine ugomvi unakuwa mkubwa mpaka ndugu zako wazazi wako wanakuja, wanaitwa pande zote mbili. Unampigia magoti, unamwomba msamaha, mke wangu naomba urudi nyumbani. Na unajua wazi kakitu ambako anakatafutia sababu hakana hata maana. Unaenda mkeo anaanza kuamsha matatizo ambayo hayapo. Kuna vitu vingine ndani ya nyumba yenu mlishavijadili viliisha, lakini kwenye kikao anavitoa kutaka tu kuongeza uzito wa tatizo. Kwa nini anahangaika sana kuongeza uzito wa tatizo? Je, anatafuta suluhu au anatafuta uvunjikaji wa hiyo ndoa? Jiulize. Kwa hiyo kaka, ndoa yako haina hata miaka 5. Mara 3, mara 4, mara 5 ushaenda kusolve kesi huko ukweni. Ushamfuata mke wako kwao kila mara anarudi. Na wakati mwingine mpaka wazazi wako unaanza kuwasafirisha, unawatoa mkoani kuwaleta pale kwa wakwe. Unawasafirisha kutoka Mbeya sijui kwenda Njombe, unawasafirisha kutoka Mbeya, kutoka Njombe kuja Dar, unawasafirisha sijui kutoka wapi kwenda Kigoma. Yaani ni changamoto. Huyo mke anakupigisha tripu za kutosha, unahangaika naye. Kweli kabisa ukikaa kwenye future yako unamuona huyo mwanamke. Wewe endekeza hisia zako. Zima hisia, washa akili, uangalie, fikiria kwa nini hiki kinatokea. We huoni ndoa za watu, watu wanakaa wanawake zao miaka 5, mke hajawahi kwenda kushtaki kesi kwao. Hivi mnafikiri masuala ya kuishi kwenye ndoa ambazo wazazi wenu wanajua kila situation inayotokea kwenye ndoa yenu, mnafikiri ni ndoa nzuri hizo? Sio ndoa nzuri. Haya, tuseme mara moja basi wazazi walishawahi kukaa wakasuluhisha hiyo kesi. Ulirudi nyumbani kabisa ukamwambia mke wako, mke wangu sio vizuri, tunazalilishana kwa wazazi kuanza kukaa kutoleana aibu. Lakini alirudia tena. Akarudia tena na tena. Ushaongea, unamuelimisha, imeshindikana.
Kwa hiyo hata tukikaa tukasema ni utoto, ni utoto gani usiokwisha? Ni utoto gani usiokwisha? Mwaka huu anaongeza mwaka, mwaka huu anaongeza mwaka, na tabia zake ni zile zile. Kidogo tu kafunga mabegi amerudi nyumbani. Kidogo tu kafunga mabegi amerudi nyumbani. Na wewe umekaa hapo unahesabia kwamba una mke. Na wewe unazidisha kuwekeza hisia zako kwake, unampenda zaidi. Wewe mimi nakwambia huyo mwanamke atakuja kuacha wakati mbaya sana. Utachanganyikiwa. Mwanamke mwenye tabia za kukubipu bipu, hebu kaa chonjo na wewe uwe na salio. Siku atakapokubipu upige kweli. Sijui kama unanielewa. Kama unaweza kukomesha hiyo tabia huyo mwanamke ikomeshe. Na kama hauwezi, kaa ili uendelee kupiga tripu kila siku za kwenda ukweni kwenda kumbembeleza arudi nyumbani. Kaa aendelee kukudhalilisha kila siku, mnaitana vikao vya kifamilia kila siku. Kila siku ni nyinyi kwenye familia yenu, kila siku ni nyinyi. Kuna wenzako wanawake kwenye familia hiyo hiyo, lakini hayo mambo hakuna. Lakini wewe na mke wako ni kila siku watu wanakaa kwa ajili yenu. Wewe na mke wako. Wewe huoni kama mke wako ana shida wewe? Shida kubwa hakuna. Hakuna jambo kubwa. Kikitokea tu kidogo tu mmegombana, mmepishana, mimi mwanaume ananitishia kunipiga, mimi huyu anaonekana ni katili, anakutafutia tu sababu hazipo. Na wewe unaenda kwao huku kila siku kwenda kumpigia magoti, kumbembeleza arudi. Anarudi, unaongea naye zaidi ya masaa mawili matatu. Mke wangu, hebu acha haya mambo unayoyafanya. Mke wangu unanidhalilisha. Mke wangu badilika. Mke wangu changamoto ni sehemu ya maisha, tunazimaliza. Mke wangu kuna jambo gani kubwa? Unaongea naye anakaa kama mtu anakusikiliza. Kesho mkishagombana tu anakwambia utazikuta funguo zako hapa, kaondoka. Na wewe umekaa kabisa unapiga hesabu kabisa kwamba huyu mke nitakuwa naye hata miaka 10 ijayo. Utalia vibaya sana. Mimi nakwambia ukweli mchungu sana. Mwanamke mwenye tabia ya kurudi rudi kwao kila wakati, kila kinapojitokeza kitu anarudi kwao, hana nia ya dhati ya kuishi na wewe kwenye maisha ya ndoa. Wajanja wanaifahamu hii kodi. Lakini kwa wewe ambaye sio mjanja, utahisi mke wako anadeka. Utasema huyu anafanya hivi kwa sababu ya utoto. Unajua nyinyi mnakaga kabisa sasa utoto huu, utoto huu, hakunaga cha utoto. Mtu ana miaka 23, mtu ana miaka 25, bado unasema ana utoto. Unataka afikishe umri gani uone ni mtu mzima? Mtu ana miaka 22 ni mtoto. Jamani, kizazi cha sasa hivi watoto wanawahi sana kukomaa akili. Miaka 22 ni mtu anayejitambua kabisa, anajua ni nini anafanya. Mtu akishafikisha miaka 18 kuja juu anaelewa anachokifanya. Wewe unakaa unasema ni utoto, ni utoto, unaendelea kumbembeleza kila siku. Akiondoka tu nyumbani, haumalizi siku ushatetemeka, umeenda kumfuata. Utaniuliza suluhisho ni nini? Suluhisho ni siku akitingisha kiberiti. Akikutingishia tu kiberiti, wewe washa moto kabisa. Akae huko nyumbani we, apauke we, haujaenda kumbembeleza. Uone kama kuna siku nyingine kitatokea kitu atarudi kwao kama ni utoto. Lakini kama sio utoto, na kuhakikishia hiyo tabia itaendelea hata ungefanya nini. Kwa sababu anakuwa tu hana nia ya dhati ya kuishi kwenye maisha ya ndoa na wewe. Kwa hiyo kuna mambo hayo mawili. Aidha ni huo utoto unaosemea kutokana na malezi aliyoyapitia. Cha pili, basi ni yeye mwenyewe tu hataki kuishi na wewe, kwa hiyo anajilazimishaga tu. Na ndio maana akijitokeza kakitu kadogo anatafuta sababu. Kinachomfanya arudi tena kwako ni shinikizo la wazazi. Wazazi wanapomwambia mtoto wetu, mbona hamna kitu kikubwa, mbona hamna nini? Ndio maana anarudi. Lakini isingelikuwa hivi angeondoka mazima. Mwanamke yeyote ukishamwona tu amekaa hivi haeleweki, ukae ukijua huyo hamwendi safari moja. Mwanaume, weka hisia kwa mwanamke ambaye unaona mnaenda safari moja. Lakini huyo ambaye kila siku kutwa yuko kwao, kila siku kitu kidogo yuko kwao, ondoa hisia zako taratibu, ili siku moja anavyoondoka jumla usije ukalia sana. Sijui kama unanielewa. Mwanamke anakuonyesha dalili mapema kabisa kwamba yeye sio wa kudumu kwenye maisha yako, muda wowote ule ataondoka. Lakini wewe umekaa unapuuzia hiyo red flags. Ah, huyu ni utoto tu, ni utoto tu. Mwaka jana ulisema ni utoto. Mwaka huu unasema ni utoto. Utasema ni mtoto miaka mingapi? Alianzia toka mwaka majuzi ukasema ni utoto. Mwaka uliofuata ukasema ni utoto. Na mwaka huu tena ni utoto. Kila siku unafanya kazi ya kwenda kumbembeleza arudi nyumbani. Tena kwa mwaka, kwa mwaka sio kwamba inatokea mara moja, wakati mwingine hata mara mbili mara tatu anarudi nyumbani. Vitu vya kijinga kijinga havieleweki. Unasimamisha shughuli zako, unaacha kazi, unaenda kuhangaikia kumbembeleza arudi nyumbani. Sasa huyo ni mke au huyo amekuweka wewe kama mfungwa? Mke sio huyo ambaye kila siku unafanya kazi ya kwenda kumbembeleza. Hakukomaa kiakili, alikuwa anaingia kwenye ndoa kufanya nini? Mtu kama amekomaa kiakili, mbona changamoto nyingine ni ndogo, ni za kuzimaliza huku kwenye familia? Mtu unakaa naye kila siku unamuelimisha kwamba bwana, unavyokaa unaondoka ondoka hapa ni aibu, hizi tunatiana aibu.
Kuitana tena vikao kwa wazazi ni aibu, hebu badilika. Lakini wazazi wako walishakaa tena kikao kingine. Na mke wako huyo huyo ambaye ulishaongea naye ndani mkaelewana, akakwambia nimekuelewa. Lakini siku kilipojitokeza kitu kingine akarudi kwao. Tena safari hiyo akakwambia yani mimi siwezi kurudi hata iweje. Siwezi kurudi hata iweje. Ukaita na wazazi wako, ukasafirisha kutoka mkoani, ukasafirisha wazazi wako kutoka Njombe, ukasafirisha wazazi wako kutoka Mbeya, ukasafirisha watoto wako kutoka Iringa kuwafuata mliko, waje kumbembeleza mke wako arudi kwenye maisha yako. Yaani wewe maisha yako ni kubembelezaga mke, kubembelezaga mke. Haurelax kabisa kwamba umeoa sasa imetoka. Bado mtu unayetembea naye kwenye safari kila mara unalazimika kumrudisha maana anaenda porini. Kidogo tu anaingia porini. Bwana njia ni hii. Kidogo tu anaingia porini. Huyo mtu siku moja ataingia huko porini hatotoka. Sijui kama unanielewa. Anajua wazi mnaenda safari hii, lakini kuna kipindi yeye anaamua kuingia porini. Kila mara unaenda kumuokoa porini unamrudisha. Bwana tunavyotembea hebu tuwe tunaenda hivi. Hii safari ni ngumu ni kweli, lakini inatakiwa tuishi hivi. Anakwambia sawa. Kesho tena mnatembea, anafika sehemu anaingia porini. Kila siku utakuwa unafanya kazi ya kumfundisha na kumuelimisha. Kila siku utakuwa unafanya kazi ya kumpigia magoti na kumbembeleza. Mbona kodi ni rahisi tu? Huyo mwanamke hana nia ya dhati ya kuishi kwenye maisha ya ndoa na wewe. Yupo tu hapo ana mipango. Yaani kuna watu wanaolewaga tu kwa, yani wanaolewaga basi tu. Ndio maana usumbufu unakuwa mwingi. Wewe ulimuoa kwa kuwa ulimpenda, lakini yeye aliolewa na wewe kwa sababu ulikuwa unapatikana. Hicho ndio kibaya. Kwa sababu tu aliona umemchagua, lakini yeye kwenye akili yake alikuwa hana mpango wa kuolewa, ila basi tu akaona aolewe. Alikuja kwenye maisha yako kukujaribu. Ndio maana kila wakati anaondoka, anataka uwage mtumwa wa kumbembeleza usiku na mchana. Utafanya maisha saa ngapi? Unazidi kutengeneza future na mtu ambaye unamuona hajanyooka, haeleweki. Unaongeza watoto na mwanamke ambaye haeleweki. Tena mwingine kwa kufikiria kwako kwa akili ndogo unasema yani huyu nikiendelea kumzalisha atatulia. Wewe utalia na hiyo mizigo na kuhakikishia. Unazidi kuongeza matatizo juu ya matatizo. Unaposema labda nimuongezee watoto labda ndo atabaki hapa, unazidi kuongeza migogoro. Ulikuwa na mgogoro mmoja, inaanza kuwa migogoro miwili. Baadaye migogoro mitatu. Tabia yake iko pale pale. Kwa hiyo mwanaume angalia sana. Tabia ambayo mwanamke anakuonyesha ndiyo future yenu ya kesho. Mwanamke akishaanza kukuonyesha kwamba safari yenu inakuwa inakatishwa katishwa, mara hayupo, mara yupo, mara hayupo, mara yupo, mwisho wa siku kwenye future atakuwa hayupo mazima. Na wewe ulishampigia mahesabu. Kwa hiyo mwanaume, mimi nakwambia ukweli kabisa. Hakuna cha utoto, hakuna cha nini. Tunaweka asilimia ndogo sana za utoto, lakini mtu yoyote mwenye miaka 18 kwenda juu ni mtu anayejua anachokifanya kabisa. Kwa sababu ni mtu mzima. Yeye hajisikii shida kila siku mnakaa na wazazi nyinyi, kila siku nyinyi, kila siku nyinyi. Na anafanya makusudi kwamba aibu utaona wewe, yeye mwenzako ajali. Kwa hiyo aibu utaona wewe, yeye sio shida zake. Hebu shtukeni wanaume, mnaishi na wanawake ambao wanaonekana kabisa mwanzoni wako na nyinyi basi tu. Mtu unaanza kusema yani yule mwanamke kumbe kweli niliishi naye mwaka alirudi kwao mara tatu, ndio leo nimekuja kugundua. Niliishi naye miaka 3 tu, tumeshakalishwa vikao vya kifamilia zaidi ya mara 3. Unakuja kuanza kujua ukiwa umechelewa. Kwa hiyo mimi nakwambia tu ukweli, mtu anayeanza kuleta migogoro midogo, anaikuza inakuwa mikubwa, anafungasha mabegi kila wakati kurudi kwao, hana nia ya dhati ya kuishi kwenye maisha ya ndoa na wewe. Mwenzako yuko mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Ana mipango yake mingine kabisa kichwani mwake. Na ndio maana akilala akiamka, anaona kabisa hivi bado niko kwenye hii ndoa. Kikijitokeza tu kitu kidogo anaondoka. Anategemea hii ndio nitaondoka mazima. Sasa wewe ndio unayemkatisha kumbembeleza sana, kwenda na wazazi wako. Kwa hiyo kama ni utoto, mimi nakupa homework. Kama ni utoto, siku moja akikutingishia kiberiti, wewe washa moto kabisa. Mwache aende aende akakae hata miezi miwili. Si anapenda kwenda kwao. Siku nyingine akienda usiende kumbembeleza. Umeshambembeleza mara 2, umeshambembeleza mara 3, anaamua tu kurudi kwao. Ina maana wewe ni mtumwa kila siku kwenda kumpigia magoti. Na unajua vitu vyenyewe sio vya maana, vitu vyenyewe sio vya msingi. Mwache aende akakae mwenyewe, abebe mabegi arudi mwenyewe. Hapo heshima itanyooka. Lakini kama hiyo tabia anaifanya kwa sababu tu hana nia dhati ya kuishi na wewe, ataendelea kukusumbua daima. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kimoja tu, itabidi ifike kipindi uamue maamuzi magumu wewe mwenyewe kwamba bwana, siwezi kuendelea kwenda na safari na mtu ambaye haeleweki, kwa sababu naona huko mbele kutanishinda. Unazidi kuwa na vitu hapo, unazidi kujitengenezea mafanikio nini, unazidi kujitengenezea maendeleo. Mtu mwenyewe yupo yupo tu. Siku moja atasema ngwa tugawane. Ushatafuta miaka 5, miaka 6. Jasho lako lote la miaka 6 linakuja kupotezwa na mwanamke ambaye ulikuwa unamuona kabisa kwamba huyu haelewekagi, huyu hasomeki. Ulikuwa unamuona ukawa unapuuzia.
Mwanamke yeyote mwenye nia ya dhati ya kuishi kwenye maisha ya ndoa na wewe anaelewa kwamba maisha yana mambo mengi, ni mvumilivu, changamoto ndogo ndogo anaweza kuvumilia. Ziko changamoto ambazo ni kubwa kiasi kwamba hata wewe mwanaume ukiona mwanamke amechukua maamuzi ya kwenda kwao unasema ila hili ni kubwa, kwa sababu wewe ni mtu mzima. Lakini kuna vitu vya kijinga kijinga tu, mwenzako kila siku anakukeshesha kwenda kwao, kwenda kumpigia magoti umbembeleze, hilo ni tatizo. Sijui kama unanielewa. Mwanaume, mkomeshe mwanamke mwenye tabia hiyo ili aamue moja, na wewe ujue moja kwamba huyu mtu niko naye kwenye safari ya maisha yangu au hayupo. Ujue tu moja, kuliko uendelee kusafiri safari na mtu ambaye hayuko sahihi kwako. Uendelee kutengeneza familia na mtu ambaye kesho ataondoka, itaanza tu kuwa migogoro kwenye maisha yako. Sijui kama unanielewa.